Mji wa Amani, na hii ni sehemu ya 13. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kwa simu nambari 0621 30 24 36. Msimulizi ni mimi Anko J underscore pale Instagram. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza ukawasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Mwendelezo YouTube channel Simulizi Mix kwa haraka zaidi ndani ya Android application inayopatikana Google Play Store, S-Mix App. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Hairati akachukua kibeseni kidogo akatia maji, kisha akamwambia dada na kusafisha sasa hivi. Zesha alimtizama Hairati na kumwambia, mimi sijafikia hatua ya kuhitaji msaada wako, naweza kujisafisha mwenyewe, alafu mie ni mzima, ngoja niinuke. Zesha akataka kujaribu kuinuka akashindwa, sababu alikuwa tayari ameparalyze na kwa sasa yeye ni wa kulala tu. Hairati alimtazama dada yake Zesha akabaki anadondosha machozi, akajiuliza kwa nini dada yake hampendi. Ndipo akaamua kutumia nguvu ili amsafishe. Mara mlangoni akawa amesimama mwanamke ambaye alimuaga mama yao akiwa anawaangalia na kuambia, hebu malizeni kazi yenu, mtanikuta nje. Hairati alimvua dada yake nguo akamsafisha. Alivyomaliza akadeki chupa, akamsogelea dada yake na kuchukua chakula na kuanza kumlisha. Kwa kuwa Zesha alikuwa na njaa, ilibidi ale tu, ila si kwa kupenda kutoka moyoni. Hairati alivyomaliza alitoa vyombo walivyovitumia na kutoka zake nje. Alimkuta baba yake amemaliza kula, yuko amekaa na mwanamke aliyewaulia mama yao. Hairati alivyotizama pembeni aliona mabegi. Yule mwanamke akamwambia, Hairati, wewe una moyo wa ajabu. Leo nakiri mimi nilituma watu wakamua mama yenu sababu ya wivu nilokuwa nao. Najua hamjui chanzo, na ndio maana mpaka leo hii nimekuja kueleza kila kitu. Baba yenu kabla ya kumuoa mama yenu alinioaga mimi kwanza, na kutokana na matatizo nilishawahi kupata angali binti kama ninyi, basi nilishindikana kumzalia mtoto ama kubeba ujauzito. Si kana kwamba nilishindwa kubeba mimba, hapana. Mimba nilibeba mara mbili, ila kila ilipofikisha miezi 5 basi mimba ilikuwa inaharibika tumboni. Inabidi kwenda hospitali kufanyia upasuaji na mtoto atolewe. Ndio maana niliona wivu, mama yenu anazaa, kitu ambacho kwangu kilikuwa ni kigumu. Nikachukua maamuzi mabaya. Nilitaka kufanya vita na nyinyi, ila nimeona nitakuwa mnyama nisiyekuwa na utu. Kwaherini, nimewaachia jiji, naenda mbali kabisa. Yule mwanamke alipakia mabegi kwenye bajaji kisha akaondoka. Hairati akitaka kumwambia hapana, usiondoke, ila baba yake akamshika mkono na kumzuia. Yule mwanamke akaondoka pasina kuambia anaenda wapi. Baba yao na Zesha alirudi ndani kwa Zesha na kumuuliza anajisikiaje. Zesha alikuwa ametunisha midomo akamwambia, baba, unaniuliza nini hicho? Ninachotaka Hairati nisimuone kwenye macho yangu. Zesha, usijali, mimi nitafanya hivyo. Wakati huo Hairati alikuwa nje, alivyokuwa anawatizama, alionekana amekaa karibu. Ikabidi aondoke aende kwa rafiki yake Modi. Alimkuta Modi yupo kwenye kibanda chake cha Tigo Pesa. Modi alivyomwona Hairati alitabasamu. Kwanza pole kwa kupotea. Taarifa zako nimezipata. Wewe nani amekwambia? Mogi kwa sasa amekuwa rafiki yangu. Yeye ndiye aliniambia kila kitu. Hairati alitabasamu. Modi alitoa 100,000 kisha akamwambia pesa yako iliyobaki kwangu ni hii hapa. Hairati aliipokea ile 100,000 na kumwambia Modi asante.
Mudi akatoka kwenye banda lake la Tigo Pesa, kisha akamwambia Hairati, naomba unipe jibu basi. Hairati, nishakwambia we kwangu ni wa thamani. Naomba nianzishe safari ya mapenzi na wewe. Kiukweli kwa upande wa Hairati ilikuwa ni ngumu kumweleza ya kwamba hawezi kuwa na Mudi kimapenzi, abaki tu kuwa rafiki. Hairati akakumbuka walivyokuwa wadogo, walienda kucheza mto Msimbazi. Kwa bahati mbaya alikatwa na chupa kwenye mguu. Mudi alimbeba mpaka nyumbani. Mudi, kwa nini unataka kuwa hivyo? Wewe kwangu ni kaka. Tena kaka niliyekuamini kwa kila jambo. Kuhusu kuwa kwenye mahusiano Mudi, siwezi. Siwezi Mudi. Hairati alimjibu Mudi huku analia. Mkononi alikuwa ameshikilia 100,000 ambayo amepewa na Mudi, alimtunziaga. Hairati akiwa analia, kuna gari ilikuja na kupaki. Akashuka bibi Doris. Dorisi akiwa amejaa hasira alifika na kumzabua Hairati kofi zito. Kisha akaseti nywele zake. Hairati baada ya kupigwa alidondoka chini. Dorisi akamwambia, wewe ni mwanamke gani usiridhika? Ulianza kwa Malk, ukahamia kwa Mogi na sasa umekuja hadi kwa huyu mkaka ambaye ana kitigo pesa. Unamfilisi. Dorisi alimshika Hairati nywele, akamvuta na kumuinua juu. Hairati, hebu itazame sura yangu. Fananisha na sura yako, nyau mkubwa wewe. Kwa nini unizidi kila sehemu? Dorisi akazichukua zile pesa kisha akamwambia Hairati, mimi ninazo pesa nyingi sana, ila hizi kama umehongwa na huyu kijana nazichukua na sikupatii. Yote hayo yakiendelea, Mudi alisimama, alikuwa anaangalia tu, wala hakumsaidia rafiki yake. Ashazira sababu Hairati amekataa kuwa naye kwenye mahusiano. Hairati akainuka na kumwambia Dorisi, unadhani siwezi kukupiga? Dorisi, naweza kukupiga na usiamini kama mimi nimefanya hivyo, ila na kuheshimu tu, naomba pesa zangu. Dorisi akamrudia Hairati na kumwambia, kwani wewe unasemaje? Unaweza kupigana na mimi? Hairati, jaribu uone. Jaribu nitakavyokuchakaza sura yako. Sikupi hizi pesa. Dorisi aliongea maneno hayo na kuondoka ili aingie kwenye gari lake. Lakini kuna mtu alitokea na kumshika mkono na kumsukuma Dorisi na kudondoka huko. Simu ikadondoka mbali kabisa. Pesa za Hairati akaziachia. Dorisi akakodoa macho na kutizama ni nani, akamvuta na kumsukuma. Alivyoangalia alikutana na mwanamke amevaa nikabu jeusi hadi chini. Alafu akawa amesimama kwenye gari yake na kuiegemea. Yule mwanamke akamwambia, Hairati, okota pesa zako. Huyu asikutishe, hana lolote. Labda pesa za baba yake zinamuasha. Sasa mie nataka nimpe dawa. Ile sauti ya huyo mwanadada aliyekuwa amevaa nikabu, Hairati alifahamu. Akajisemea, hii sauti si ya Nurati hii. Siku hizi kawa Muislamu namna hii. Basi bana, akaanza kuziokota pesa zake upesi upesi. Wakati huo Dorisi alikuwa amedondoka chini. Jinsi huyo mwanadada alivyovaa, Dorisi alianza kuhisi au amekutana na Alshababu. Mbona kavaa namna hiyo? Yule binti akapiga hatua na kuiendea simu ya Dorisi, akaiokota na kumwambia, chukua simu yako. Dorisi akauliza, wewe ni nani? Yule mwanamke akamsogea Dorisi kisha akaivua nikabu na kutabasamu. Dorisi, unaifahamu hii sura? Dorisi alitikisa kichwa na kumwambia sihifahamu hata kidogo. Alikuwa ni Nurati. Akainuka. Nurati ambaye hakuwa na wasiwasi akamwambia Hairati, kama umepata pesa zako basi wewe nenda. Nurati akarudisha nikabu yake na kumwambia, unamkumbuka marehemu bibi yake na Mogi? Alikuwa anaitwa Bibi Chaupele, mpenda watoto. Unamkumbuka? Dorisi akasema ndiyo, namkumbuka huyo bibi. Nurati akamwambia sawa.
Sawa, kama unamkumbuka. Yule bibi aliyelea watoto wengi pale mtaani alikuwa anacheza nao kweli kweli. Hata wewe ulikuwa ukija kucheza na kina Mogi pamoja na marehemu Hajira pacha wa kina Mogi. Je, kati ya hao watoto ambao ulikuwa unacheza nao, ni mtoto gani ulikuwa unamchukia sana hasa akiwa karibu na Mogi? Hapo ndipo Dorisi akainuka na kuivuta nikabu ya Nurati. Kumbe ni wewe Nurati eh? Nakuchukia na nilikuwa nakutafuta sana. Ile kuitaka kuivuta nikabu, Nurati akawahi na kuishika. Kisha akamwambia kama umenikumbuka basi ingia kwenye gari uondoke. Dorisi akataka kumpiga, akadakwa mkono kisha akasukumwa mbali huko. Nurati akamfuata Dorisi na kumwambia, nitakutafuta siku nyingine. Dorisi akachukia kudharaulika katika eneo lile. Yote hayo yanaendelea, Mudi alikuwa anashuhudia. Basi bwana, Mudi alimfuata Dorisi na kumwinua na kumfuta vumbi kwenye nguo zake. Dorisi akaingia kwenye gari huku akitiririkwa na machozi. Anamfahamu vyema Nurati walivyokuwa wakienda kucheza kwa bibi Chaupele. Basi pacha wake na Mogi alipenda kucheza na Nurati huku akimwambia akikuwa atakuwa wifi yake. Kipindi hicho Dorisi alikuwa anampenda sana Mogi, ila kwa sasa amehamia kwa kaka yake Malk, huku Malk hamtaki huyo demu. Dorisi akaondoka eneo lile. Hairati baada ya kusaidiwa kupata pesa zake aliondoka moja kwa moja hadi sehemu wanakouza magodoro. Hairati akanunua godoro dogo la shilingi 45,000. Dadangu anaumwa na analalaga chini. Hii itamsababishia mwili wake kuto kutengamaa. Japo Zesha maisha yanaendelea, yanamwendea rafu sana. Alikuwa anamiliki kitanda na godoro. Hakutaka kabisa mdogo wake nikilalie kile kitanda. Na dada alikuwa ananiambia mimi mchafu, nisilale pale kwake. Na mimi nilikuwa nalalaga sakafuni. Aliwaza hayo Hairati, lakini aliamua kumnunulia godoro dada yake Zesha. Alibeba kichwani godoro hilo akaenda moja kwa moja hadi kwa dada yake. Alipofika mlangoni, alikuta tena Zesha yuko na baba yao wanazungumza jambo. Baba, alafu mama mwenye nyumba anakuja leo kuchukua kodi yake. Hela unayo? Mwanangu, sina hela. Yaani baba yao pamoja na Zesha wao hawapatagi pesa kabisa. Hairati aligonga mlango, baba akafungua, ndipo akaingia na kigodoro kidogo. Zesha akageuza kichwa, akakiona kile kigodoro, moyoni akajisemea, afadhali ameniletea kaka godoro, maana naumia mgongo. Huku baba yao akiwa ameshangaa binti ambaye muda wote wanamtenga amemletea dada yake godoro. Unamletea nani akuka godoro? Umesikia mimi na shida na godoro? Dada, tambua unaumwa na dokta amesema unao ugonjwa mwingine haustahili ulale chini. Alisema hivyo Hairati huku akitandika kile kigodoro. Akachukua shuka akatandika. Alivyomaliza akamuinua dada yake Zesha japo hataki, mara akamng'ata. Lakini Hairati akavumilia na kumlaza kwenye lile godoro. Mara wakasikia mlango unagongwa. Hairati akachungulia. Akakutana na mama mwenye nyumba. Kwanza mama mwenye nyumba hakuanza na salamu. Alianza kuongea, nyie mabinti sitaki maneno, nasikia mnaumwa umwa, sijui mmelazwa, hilo sitaki kusikia. Ninachotaka kodi yangu. Hairati ashajua baba yake na Zesha hawana hela. Basi kwenye akiba yake akatoa pesa na kulipa kodi. Mama mwenye nyumba akaondoka. Zesha akamwambia Hairati, uliona sina pesa ya kulipa hadi unisaidie? Hairati akamwangalia dada yake lakini hakumjibu kitu. Akakusanya nguo chafu za dada yake, akaenda kununua sabuni akamfulia. Alivyomaliza akaanika. Tayari jioni ilikuwa imeshafika. Akanunua mchele, nyama na kurudi kimya kimya akawapikia. Masikini ya Mungu, alivyomaliza akamlisha dada yake, maana kwa sasa hana uwezo hata wa kujihudumia. Baba naye akapewa chakula wakala. Walivyomaliza, Hairati akatoa vyombo na kuviosha, kisha akamwambia, "Dada, nitarudi asubuhi. Najua itakuwa ngumu kulala peke yako, ila Nurati atakuja kukuangalia dada." Hairati akaondoka. Baba yake naye baada ya kuona Hairati ameondoka alitoka nje. Akalia kwa uchungu kweli kweli. Baba mtu analia, alikuwa anaumia ndani ya moyo wake. Tukirudi nyumba ya Mama Malk leo palikuwa kuna ugeni mkubwa sana. Haukuwa ugeni wa amani. Wa kwanza kufika ni baba yake na Malk ambaye anaitwa Ramadhani. Baada ya kwenda Ufaransa basi amerudi. Ramadhani ameshatengana na mke wake Mama Malk, ila alivyorudi kutoka Ufaransa aliamua kwenda kumsalimia mzazi mwenzake, maana wamemzaa Malk. Pia baba yake na Mogi, Bwana Hamisi, naye baada ya kukaa Uingereza kwa muda mrefu akaamua kurudi kuja kumsalimia mzazi mwenzake ambaye wamemzaa Mogi. Mama yao na Malk alizaa na wanaume wawili tofauti ambao wanazo pesa mno. Mama huyu aliamua kuzaa na wanaume wawili tofauti wenye uwezo wa kipesa ili watoto wake wasije kupata shida. Basi bwana, wakakutana uso kwa uso, Ramadhani pamoja na Hamisi, yani baba yake Malk na baba yake Mogi. Hamisi ndiye mwenye kiburi na wanafahamiana sana tangu zamani. Walikuwa na marafiki wakibishana kweli kweli. Lakini baada ya kupata pesa waligombana. Chanzo kilikuwa ni mwanamke ambaye wamezaa naye. Hamisi akamwambia Ramadhani, tumekutana tena, lazima kampuni zako zote nizifilisi. Kabla Ramadhani hajajibu, getini Hairati aliingia, maana aliambiwa arudi na mama Malk. Basi bwana, baba yake na Malk alivyomwona Hairati alimkumbuka. Alimwona kwenye TV na alifanya kosa Morogoro kwa kuwawekea wafanyakazi sumu, jambo ambalo Ramadhani hakupata maelezo. Basi alivyomwona akachoma bastola na kusema, hii takataka si ndio ilisababisha kampuni yangu kusimamishwa kazi? Mpuuzi huyu. Mzee akaikoki bastola, akafyatua risasi kwa Hairati. Kishindo kikasikika. Toba toba toba. Malk hakuwa mbali, aliwahi na kumvuta Hairati, kisha akamzungusha na kuishika bastola ya baba yake. Akamwambia, baba, nini unataka kufanya? Mpuuzi wewe, kumbe una kiburi na huyu binti ndio alosababisha kampuni imesimamishwa kazi. Baba, hujui chochote. Huyu binti hahusiki na kitu chochote. Mama, njoo mchukue Hairati umpeleke ndani. Mama mtu akamchukua Hairati na kumpeleka ndani, lakini baba yake na Mogi aliona, akamnongoneza mwanae Mogi. Mogi, huyu ndiye mchumba wa Malk? Ndio baba, ni mchumba Malk, alijibu Mogi kumjibu baba yake. Hamisi alitabasamu na kumwambia, nataka awe wa kwako, nataka umnyang'anye huyu Malk, sawa eh? Mogi akamwangalia baba yake, hakumjibu chochote. Akamwambia sawa, kisha akaingia ndani ya nyumba. Mama Malk alisimama mlangoni, aliwaangalia Ramadhani na Hamisi ambao wana ugomvi mkubwa sana. Alikumbuka kipindi wanaanza maisha walikuwa na kampuni moja ya kutengenezea ramani za kujenga, na yeye alikuwa ni msaidizi wao. Baada ya kuanza kupata mafanikio, basi Ramadhani alitaka kuanzisha mahusiano. Basi naye hakukataa. Walianza mahusiano. Wakati huo Ramadhani na Hamisi ni marafiki wa kushibana. Baada ya kupata ujauzito wa Malk na kujifungua, mama alikuwa na miaka 2, ndipo Hamisi akaamua kuanza kumtongoza mke wa rafiki yake. Ikaja kutokea Ramadhani kuwafumania, ndipo akawaacha mama Malk, yeye akaishi maisha yake. Mama Malk maisha yalivyokuwa magumu, akaomba msamaha kwa Ramadhani, akakataliwa katakata. Akaona isiwe tabu, hata Hamisi anayo pesa, akamkubalia. Walianza mahusiano, Hamisi naye akampatia ujauzito na kumwacha. Lengo la Hamisi ilikuwa ni kuvunja mapenzi tu. Baada ya kufanikiwa kuvunja mapenzi yao, waligawa kila kitu, ndipo baba yake na Malk akafungua kampuni ya ujenzi, na baba yake na Malk akafungua viwanda vya simenti na mabati, nondo, kila kifaa cha ujenzi.
Wakawa wanapandishiana bei, huyu akitaka simenti anauziwa bei kubwa sababu ya ugomvi. Basi leo wakakutana. Mzee Hamisi akamwita mwanae Mogi kisha akamchukua na kwenda nyumbani, huku Malk naye aliondoka na baba yake. Tukirudi kwa nyumbani, Mzee Hamisi alitoa picha ya mtu fulani akamwambia mwanae, Mogi, huyu mtu namtaka. Alishawahi kufanya kazi kwenye kiwanda cha simenti na alikuwa na uwezo mno. Kwa sasa kazi haziendi. Namtaka huyu mtu upesi sana. Katoe picha zake, bandika mitaani. Huyu mtu atafute upesi aweze kuleta ofisini. Baba, huyu mtu unamtaka kwa kazi gani? Mwanangu, huyu mtu alikuja kuacha kazi ghafla na sikufanikiwa kuonana naye hadi nilivyoondoka kwenda Ulaya. Baba, sawa, haina shida. Nitawapa vijana watafanya hii kazi. Mogi alitazama picha ya huyo mtu ila hakuifahamu. Ila picha ilikuwa ni ya baba yake na Hairati Mzee Salum. Mzee Salum, Mogi bado hajabahatika kukutana naye uso kwa uso. Basi Mogi alienda kwenye ofisi ya baba yake, aliwapa vijana kazi waifanye, ile kazi ya kubandika picha ya baba yake na Hairati anatafutwa. Tukirudi kwa Mzee Ramadhani, baba yake na Malk, naye alikana mwanaye akatoa bahasha kisha kaifungua na kutoa picha ya Mzee Salum, kisha akamwambia, mwanangu, unamjua huyu mtu? Baba, huyu mtu nishawahi kumuona, lakini ilikuwa maeneo ya Vingunguti, sura yake naifahamu. Mzee Ramadhani naye anamtaka baba yake na Hairati afanye kazi kwenye kampuni yake ya ujenzi. Unaambiwa baba yake na Hairati ni fundi mzuri wa kujenga, ila aliachaga kazi ya kujenga, ila hatujui sababu iliyomfanya aache kujenga ni nini. Malk alichukua ile picha kisha akachukua gari, alienda moja kwa moja kwa mama yake, ambako alikuta bibie Hairati siku hiyo amewapumzisha wafanyakazi, yeye akaamua kupika chapati. Alivyomaliza akatenga mezani. Mara mamake Malk akatoka chumbani akakuta Hairati yuko anandaa vitu. Mama yake Malk alitabasamu. Alivyoangalia mezani alikuta hotpot aliyowekewa chapati. Ni hotpot la muda na mara ya mwisho kutumiwa lilitumiwa na mama yake Hairati ambaye kwa sasa ni marehemu. Mama Malk kwanza alishangaa, akamuuliza hili hotpot umelitolea wapi? Hairati alitabasamu na kumwambia mama, hili hotpot nimelitolea kwenye kabati na nimelipenda. Mama, nashangaa nilipoligusa kwa mara ya kwanza nikajikuta na tabasamu. Nimelipenda mama. Mama yake Malk alitaka kumweleza Hairati ya kwamba hilo hotpot mama yako alikuwa analipenda kuliwekea chakula, lakini akasita na kuhisi atamharibia furaha na kufanya asisikie hamu ya kupika. Hairati alivyotizama sebuleni alikuta Malk ameshashika bahasha. Malk, leo nimepika chapati kama zile za Morogoro. Na imani utazipenda. Naomba tukapate chai wote. Mimi nimeshiba. Alijibu hivyo Malk, na mara Mogi akaingia. Alivyotizama mezani aliona vyakula vimeandaliwa. Alienda moja kwa moja na kukaa, akaanza kupata chai. Malk akatizama naye akaona wivu. Yaani chakula amepika mchumba wake Hairati afu ache kula, ataonekanika vibaya. Naye alisogea kwenye meza akakaa. Sasa jinsi walivyokaa haijawahi kutokea toka walivyoanza ugomvi wao. Walikaa viti vinavyofuatana huku Hairati yupo karibu na mama yake. Mogi akauliza, na wewe unataka kula? Hairati akamwambia, mwache bana, huyo ni kaka yako. Mogi akauliza, kaka ngoja ni mdunde ngumi, ila nataka kuinuka. Hairati akamshika mkono na kumwambia, acha ugomvi, kaa ule. Basi bwana, walikaa kwa pamoja wakaanza kula. Mara Mogi akasema, chapati tamu za leo, nani kapika? Kabla hajajibiwa, Mama mtu alifurahi na kumwambia binti Hairati amepika. Hakika Hairati umefanya mji kuwa wa amani. Mogi akashika kikombe na kusema chai haina sukari. Basi Malk kwa mara ya kwanza akachota sukari na kumwekea mdogo wake, kisha akakoroga. Mara mzee Ramadhani naye alifika kuangalia mezani, Malk na Mogi wamekaa meza moja na wanapata chai. Mzee alishangaa, hajawahi kuona, alishazoeaga Mogi na Malk wakikutana wanadundana ngumi. Leo wako pamoja tena, anamkorogea chai Mogi. Naota ama nimeshuhudia kweli? Eti Malk, lini mmeanza kukaa karibu na Mogi? Malk alitabasamu, hakumjibu chochote baba yake. Mzee alivyokuwa hataki kupitwa na huo mkao, alichukua simu upesi akapiga picha, kisha akatoka na kusimama nje. Walivyomaliza kunywa chai, Malk alitoka na kuingia kwenye gari. Mara Mogi akamfuata naye akaingia kwenye gari ya Malk akakaa mbele kabisa akiwa ametulia. Malk akamuuliza, gari yako huioni? Mogi naye akamwambia, kwa hiyo ukiendesha utakatika mikono au? Yote hayo Ramadhani anashuhudia. Yeye alikuwa anajua watoto bado wana ugomvi wao, lakini hata kwa sasa wanatembea pamoja. Mara Hairati naye akaingia kwenye gari, akataka kukaa kwenye siti ya nyuma. Mogi na Malk, nisamee nimewachelewesha kidogo, nilikuwa na maongezi na mama. Alisema hivyo Hairati, lakini gari ikawashwa kisha wakaondoka. Wakiwa ndani ya gari, Hairati alianza uchokozi. Kweli leo gari limeshangaa kuona nyinyi mpo pamoja alafu mnaongeleshana. Na leo eti hamna hata ngumi. Mogi akalaza kiti na kumfunika mdomo wa Hairati, akamwambia acha umbea. Malk akawa anawaangalia kwenye kioo cha mbele na kutabasamu. Mara Hairati akaona bahasha walizonazo Malk pamoja na Mogi, akawauliza, "Hey, mbona leo mnatembea na picha, kwani kuna nini?" Hairati akachukua bahasha ya Malk akafunua, akatoa jicho baada ya kuona picha ya baba yake. Hii picha kwa nini unayo? Mogi ikabidi achungulie, alivyotizama si akaona picha ambayo yeye pia anayo na Malk anayo. Hairati, huyo mtu namtafuta, nina shida naye sana. Tena sana. Mogi naye akamwambia, mbona baba yangu naye anamtafuta huyo mtu? Ni nani huyu? Kwa nini atafutwe? Mogi akatulia na kusema, unajua baba yangu ameniambia ashawahi kufanya kazi kwenye kampuni yake. Au huyu mtu ashawahi kumwambia baba? Baba yangu ameniambia ashawahi kufanya kazi kwenye kampuni yake. Au huyu mtu ashawahi kumwibia baba nini? Maana baba yangu ukimwibia hata 2000 huwa akijua basi atakuinda sana. Hairati kusikia vile alitazama picha ya baba yake, alianza kudondosha machozi, akahisi huenda baba yake ameshafanyaga matukio zamani kwa baba zao akina Mogi, na ndio maana hadi sasa bado wanaishi maisha kujificha ficha, hajulikani alipo. Basi Malk akiwa anaendesha gari alitazama kwenye kioo cha mbele, akaona Hairati anadondosha machozi. Ikabidi afunge breki na kumuuliza, we Hairati, unalia nini? Hairati akaikumbatia picha ya baba yake. Wakati huo washafika kwa Zesha. Alianza kulia, akashindwa kujizuia. Alimwangalia Malk akamwambia, tafadhali naomba unipeleke mimi kwa baba yako. Kama baba yangu alifanya kosa, basi kesi yake nipeni mimi. Hairati machozi yalizidi kumbubujika. Mogi na Malk wakawa hawaelewi. Wakamuuliza, unaongea nini? Mbona hatukuelewi? Huyu mnayemtafuta ni babangu mimi. Jamani, ni baba yetu na Zesha, na ndiye aliyenilea mimi pamoja na dadangu. Hapo ndipo Malk na Mogi wakabaki wanaangaliana.
Malk akamwambia basi kama ni baba yako itapendeza, maana tunamtafuta kwa nia njema kabisa. Hairati akiwa analia akasikia ndani ya chumba cha Zesha naye analia huku akiomba msaada. Jamani msaada, jamani msaada. Ndipo Hairati kusikia hivyo aliwahi kumwona dada yake amepatwa na nini. Kufika alikuta dada yake yuko chini, hamna hata godoro alilokuwa amenunulia jana. Hairati akabidi aulize, dada imekuwaje? Mbona unalala chini wakati jana nimekununulia godoro? Godoro limekwenda wapi? Wewe, godoro ushanipa mimi. Yaani nikulidai. Nimempa baba akaliuze. Nisaidie mimi kuinuka. Nataka niende msalani. Hairati alivyomtizama dada yake kwenye miguu, Hairati aliona miguu ya dada yake imebadilika, imeanza kupasuka pasuka. Hairati akiwa anamshangaa dada yake, sura inazidi kuharibika sababu ya ugonjwa kuparalyze. Mara wakasikia kelele nje, watu wakizidi kujaa na kusema watoeni mabinti zake mzee Salum, mwizi ameiba TV ya watu, kaiba deki, toeni mabinti zake tuwabane, waseme baba yao yuko wapi. Toba, baba yao kaiba vitu vya watu. Je, nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya 14. Ndugu msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, basi fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kuipata hii simulizi. Share kwa wingi ili na wengine wapate burudani na elimu kupitia mkasa huu. Bila kusahau, ndani ya SMix app unaipata kwa haraka zaidi. Usisahau kucomment. Niliyekusimulia naitwa Anko J _ pale Instagram.